Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo nataka nikufundishe kitu cha msingi unachotakiwa kuzingatia kwenye maisha yako. Lazima ujifunze juu ya ndoto, maono, sauti ya Mungu, ishara za Mungu na namna Mungu anavyozungumza na mwanadamu. Ni kitu ambacho ni cha muhimu kuliko hata maisha yako mwenyewe. Ni cha muhimu kuliko hata kusoma neno, kuomba na kukesha, kwa sababu tunafanya hayo yote ili tuisikie sauti ya Mungu. Sasa kama unasahau ndoto, unasahau maono, kama huyaelewi maono, huyaelewi ndoto, kama uliwahi kuota wewe ni mfalme lakini leo future hakuna, kama uliwahi kuota kila wakati wewe ni mfalme, una rais, umevishwa labda taji kichwani na watu wanakuinamia au watu wanakushangilia, lakini leo bado hauna future yoyote. Hizo ni ndoto, ni kweli na Mungu ameachilia hizo baraka, lakini usipokuwa makini zinaweza zipotee, ziibiwe na uharibiwe. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuwa unaombea zile ndoto, lakini pia ni kuhakikisha unazirudisha zile ndoto. Unakuwa unaomba maombi ya kuzirejesha ili zifanye kazi na zitimie. Maisha ya wanadamu hapa duniani wanaibiwa kiroho. Unapopewa neema kwenye ulimwengu wa roho, shetani anachofanya ni kupambana ili kile kilichoonekana kiharibike, kile kilichoonekana kisitimie, kile kilichoonekana kivurugwe, kifunikwe, ili adui azidi kuzuia maisha ya wanadamu. Sasa tumeshamjua Kristo, tumeshamjua Mungu, tumeshapata maarifa. Tukubali kusimama, tusikubali kila wakati kuumizwa, kuonewa, kuharibiwa. Wachawi, waganga, washirikina, manabii wa uongo wanapitia ndoto kuharibu maisha ya watu, wanapitia ndoto kufunga maisha ya watu. Mungu anaweza kuwa anakuonesha juu ya wale watu. Sasa usipokuwa unajua, ina maana utazidi kuibiwa. Tena wengine wanaweza kufunga ulimwengu wako wa ndoto au maono, unasahau kirahisi, unavurugika, ili kusudi shetani akuteke, au muda mwingine anakufanya usifuatilie sana hayo, na wakati hiyo ndio sauti ya Mungu na ndio majibu ya Mungu. Usikate tamaa, usiogope, rudi kwenye misingi, tafuta kujua, kuelewa, kufahamu ndoto zako na kutembea nazo na kuombea sasa hivi. Kila ndoto iliyopotea irudi sasa hivi, kila ndoto iliyopotea na amuru sasa hivi zirudi zote, zirudi zote. Mungu akupe ufunuo, Mungu akupe maono, Mungu akupe ndoto, Mungu akupe ufunuo wa kuweza kujua, kuelewa wewe unafanya nini, uko wapi, unaishije, ili aweze kukujulisha. Watu wengi unaishi nao lakini huwajui, ndugu zako hauwajui, watoto wako huwajui, yote yanayoendelea kwa siri huyajui. Pokea ufunuo kwa jina la Yesu Kristo. Pokea ufunuo kwa jina la Yesu Kristo. Pokea ufunuo wa kuota ndoto, wa kuona maono, wa kufunguka macho katika jina la Yesu Kristo. Pokea kurudisha ndoto zako zote zilizoibiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Imekuwa. Mshangilie mwanaume Yesu kwa makofi. Wewe amini imekuwa, kwa sababu Mungu ni Mungu anayejibu maombi. Usiache kutamka, usiache kufuatilia maono na ndoto yale Mungu anayokupa na kuyafanyia kazi. Nawapenda. God bless you. Be shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.